Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Katika wanariadha mashuhuri hapa nchini, huwezi kukosa jina la Juma Ikangaa kutokana na namna alivyopeperusha bendera ya Tanzania. Juma Ikangaa alizaliwa tarehe 19 Julai 1957. Ni mzaliwa wa Dodoma. Unaweza kumuita nguli wa riadha kutokana na umri wake na umahiri wake katika mchezo wa riadha. Na ni mkimbiaji wa mbio ndefu. Safari yake ya riadha alianza akiwa shule ya msingi na sekondari kutokana na kuwepo na vipindi vya michezo na masomo yanayohusu michezo. Hapo ndipo alipoanzia riadha. Mbali na masomo ya shuleni yanayohusu riadha, alipata uzoefu pia wa mbio kutokana na nyumba ambazo walikuwa wanaishi zilikuwa mbali na shule, hivyo kuwalazimu wanafunzi kukimbia wakati wakiwa wanaelekea shule kwa umbali wa kilomita 7, 8 hadi 10, hivyo kumfanya yeye kuijua riadha. Baada ya hapo alifanikiwa kuingia katika timu ya riadha ya wilaya, mkoa na kuingia katika timu ya riadha ya taifa na kufanikiwa kushiriki mashindano mbalimbali ya kitaifa. Alifanikiwa kusoma masuala mbalimbali yanayohusu riadha mwaka 1977 hadi 1981 huko Misri na kufanikiwa kushiriki shindano lake la kwanza mwaka 1982 kwenye mashindano ya pili ya Africa Championship huko Cairo na kupata medali ya dhahabu. Ushindi wake huo kwake haukuwa mgumu kutokana na yeye kujifunza vitu vingi kuhusu riadha. Baada ya wiki 6 alifanikiwa kushiriki kwenye shindano la Jumuiya ya Madola ya Australia, na hilo ndilo lilikuwa shindano lake la pili kushiriki na kupata medali ya dhahabu kwa kukimbia saa 2 dakika 9 na sekunde 30 kwa umbali wa kilomita 42, kumfanya yeye kujulikana duniani kwa kuweka rekodi ya kipekee ya mtu mweusi kumaliza muda huo na kupata kiwango cha juu. Pia aliendelea na mashindano mengine kama Commonwealth Game mwaka 1982 huko Australia, mwaka 1983 World Championship huko Finland, mwaka 1984 Olympic Game Los Angeles na kuwa nafasi ya 6. Huku katika shindano hilo, kwa heshima ya Juma Ikangaa, kampuni ya vifaa vya ASICS ya Japani ilipatia timu ya Tanzania ya riadha vifaa vyote kwa timu nzima. Miongoni mwa vifaa hivyo ni tracksuit. Mwaka 1985 World Marathon Cup huko Hiroshima, Japani. Mwaka 1987 World Championship Rome, Italy. Mwaka 1988 Olympic Games Seoul, Korea na kuwa nafasi ya 7. Mwaka 1989 New York City Marathon alifanikiwa kushinda kwa kumaliza saa 2 dakika 8 na sekunde 1 katika kilomita 42, na alikuwa Mtanzania pekee aliyeweka rekodi hiyo nzuri na kunyanyua bendera ya Tanzania tena kwa kupata medali ya fedha na kufanya yeye kuzidi kujulikana zaidi. Aliendelea na mashindano mengine pia kama Olympic Games Barcelona, Uhispania mwaka 1992, World Championship German mwaka 1993, Tokyo Marathon Japan na Beijing Marathon China. Juma Ikangaa alifanikiwa kushinda kwa miaka mitatu mfululizo mwaka 1988 hadi mwaka 1990 katika Boston Marathon United States, Fukuoka Marathon Japan na Melbourne Marathon Australia. Mwaka 1995 kwenye World Championship huko Sweden, hilo ndilo lilikuwa shindano lake la mwisho kushiriki na kustaafu riadha. Kitu ambacho ufahamu, Juma Ikangaa ni kati ya wanariadha wachache duniani waliodhaminiwa na kampuni ya vifaa vya michezo vya ASICS ya Japani. Alidhaminiwa na kampuni hiyo mwanzoni mwa harakati zake za riadha hadi kustaafu kwake bila kuhamahama. Nchini Japani, jina la Juma Ikangaa linajulikana sana kutokana na uaminifu mkubwa alioweka wakati akishiriki riadha chini ya udhamini wa kampuni ya vifaa vya ASICS ya Japani. Baada ya kustaafu riadha, amekuwa kocha katika klabu yake ya riadha ya Operation Ikangaa Athletic Club, na huku anafundisha vijana wa shule ya msingi na sekondari. Pia alianzisha shindano la wanawake linaloitwa Ladies Fest, na sababu ya kuanzisha shindano hilo ni kuinua wanawake katika riadha, na ni shindano endelevu kila mwaka. Alifanikiwa kuwa katibu mkuu wa chama cha riadha Tanzania kwa muda wa miaka 10 mwaka 1997 hadi mwaka 2008, na sasa ni mjasiriamali na ni mkulima pia. Juma Ikangaa huwa anapenda kusema, the willing to win means nothing without the willing to prepare. Huyo ni Juma Ikangaa. Mimi ni Zahara Abdallah.